Afisa utamaduni, niseme hii jogging yetu hii, ujumbe wetu ni ule ule. Tujiandikishe, tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Sawa jamani? Huo ndio ujumbe wetu mkuu tutakaoubeba. Lakini niseme hivi, afisa utamaduni, tumekuwa na jogging, inawezekana hatuja officialize. Hatujui nani ni mwanachama kwenye hii jogging yetu, nani si mwanachama. Kila mtu anaamka kulingana tu kwa sababu amepata taarifa. Si ndio jamani? Mimi nimekuja kuhakikisha kwamba tunafanikiwa, tuna officialize. Kwa maana kwamba tuwe na mahusiano na jogging zingine. Mbeya, Dodoma. Juzi Jumamosi ile ilikuwa ya tarehe ngapi tulipokea kutoka Uyole Jogging Club Dodoma. Walikuja Dodoma. Kuna mahusiano kwa sababu tayari watu wako official. Wanatambulika wanachama wa hii jogging club hii ni nani na nani. Si ndio jamani? Kwa mimi afisa utamaduni ambacho niombe tu officialize. Mimi kwa upande wangu kazi yangu itakuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na uniform. Yaani kila mwanachama wa jogging club yetu ambayo inawezekana ikaitwa Rungwe Jogging Club, whatever, vyovyote itakavyokuwa, si ndio jamani? Lakini tunataka kwamba hata mwenzetu ndani ya wanachama akipata shida, sisi kama wanachama wa jogging club tuwe tunaweza kumkimbilia. Sawa jamani? Yaani sisi lazima tubebe ile shida ya mwenzetu kwa sababu tutakuwa tunatambuana. Lakini hivi hata yoyote akipata shida hapa hatujuani, si ndio jamani? Sasa tunataka tujuane. Kama ni jogging club ya wilaya ya Rungwe, hata tukiwa 200 tena ndo nzuri. Lakini tuhakikishe kwamba tunahamasishana kuamka. Kuamka kwa maana kwamba michezo ni afya. Kila mtu analinda afya yake hapa tulipo. Na bahati nzuri nimeona mstaafu mmoja Mwalimu Gina na wengine ambao siwafahamu. Mwalimu Gina yupo hapa. Mstaafu yule miaka 60 over. Si ndio? Zaidi ya miaka 60 tumekimbia naye. Kuna umri ambao tukifika tunahitaji kufanya sana mazoezi. Lakini sisi ambao tujafika ule umri wa hatari wa magonjwa ambao wanasema yasiyoambukiza, yanajitokeza mara pressure, mara kisukari, mara nini. Si ndio jamani? Kupitia mazoezi itatusaidia. Kwa mimi niombe kwamba kwa wale wenzetu wale viongozi ambao tunawatambua kama viongozi wa jogging club hizi ambazo zina tayari ziko official, si ndio? Wafanye utaratibu. Tujisajili kwao. Kila mwanachama atambulike kwamba yuko pale, si ndio jamani? Ili hata tunapompatia vifaa tujue kwamba kesho Jumamosi tunataka hii jogging club yetu tuamke kila, sio mwisho wa mwezi, kila Jumamosi. Jumatatu umeingia kama ni ofisini umekaa tu, hauna chochote unachofanya. Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Bahati mbaya huku kwetu hata gym haziko nyingi kwamba mtu mwingine akitoka kazini anaweza kwenda kwenye gym au akaja mazoezini. Nashukuru wale ambao ni wacheza mpira, obviously wao wanaingia kwenye uwanjani, lakini tupo sisi ambao hatuchezi mpira, si ndio? Tunafanya mazoezi wapi? Akina asifiwe. Nimeona kaka zangu wako hapa, Daudi, umri zaidi ya 60. Unafanya mazoezi saa ngapi? Itika, mchezaji wa zamani. Leo yeye mwenyewe alikuwa anajua hataweza hata kufika hapa Tukuyu. Lakini nashukuru kakimbia mpaka hapa, si ndio? Tujenge utamaduni wa kufanya mazoezi. Na sisi wengine kama taasisi, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba basi vile vitu vidogo vidogo ambavyo vinahitajika kuhakikisha kwamba tunakuwa tunatambulika, basi tunafanikisha, si ndio jamani? Au hapo nyie mnasemaje? Hapo sawa, si ndio? Nani mwenyekiti Rubibi? Ya. Mimi naamini Rubibi, Mwaikimba, Evans, tumezoea Mwaikimba. Yuko Evans, yes. Tunapata jezi, lakini tunapata mziki. Tukifika hapa tufanye aerobic. Walimu wa cardio, wa aerobic wawepo watufundishe kama hapa. Muda mwingine mazoezi yanatamanisha ule mziki unapopigwa, si ndio? Na mwingine anapojifunza jambo anaona kwamba kwanza uchoki, ukisikia mziki unakuwa kama uko. Sasa mbona tukienda kwenye mziki club tunacheza labda tumeingia saa 2 mpaka asubuhi. Unacheza tu. Kwa hiyo tukiweka hapa mziki saizi hapa tusingetoka saizi, tungetoka saa 3. Si ndio jamani? Kwa mimi nitakachofanikisha pia ni kuleta tuwe na mziki. Jana nilikosa, jana timing yangu ilikuwa mbaya. Nilimwambia Mwaikimba ningekuja nao. Sasa muda ambao nimetoka ofisini na muda wa kufanya timing kuondoka kwenda kununua, nikaona tayari nishachelewa. Lakini kila kitu kilikuwa kiko kimekaa sawa kwa ajili ya ule mziki ambao naamini Jumamosi tutakuwa na mziki.
Lazima Jumamosi tuwe na redio ambao tunapata zile miziki yote tunacheza. Wale walimu wanaojua kufundisha aerobic watafundisha, wale wa cardio watafundisha, kuhakikisha kwamba mwili unakuwa mwepesi. Sio akisema nenda huku unakuta unaenda huku unagongana mwenzio, kwa sababu mwili ni mzito, si ndio jamani? Hilo ndio kubwa ambalo mimi nilihamasisha na kuja nalo kwamba tunakuwa na jogging club ya wilaya ya Rungwe ambayo iko official. Tukisema tunasafiri, si ndio? Tunasafiri kweli, tunaenda sehemu fulani, tunaenda kupiga jogging club huko, inatufanya tuwe wamoja. Tunachokitafuta sisi ni ukua wamoja. Mimi na ndugu yangu kule tufahamiane. Akipata shida nisimwangalie kwa hali alionayo, nimwangalie kwamba ni rafiki yangu, tuko pamoja, tunaenda kushiriki naye, si ndio jamani? Kwa wingi itatufanya tuwe pamoja, itatufanya tuache, tupunguze hata vitu vingine ambavyo haviko sawa, si ndio? Kila mtu akipiga mahesabu, Jumamosi naamka. Kama ni mnywaji Jumapili lazima ile Ijumaa anasema leo lazima niwahi kulala na nipige vitu hasti kidogo ili Jumamosi niamke, si ndio? Tayari kwa kupunguza umepunguza matumizi ya fedha, lakini pili kile kikiingia kuathiri mwili umekupunguza, kila kitu kimepungua, si ndio? Lakini tukija leo tunatoa sumu tulizozikusanya, tumekula vyakula ambavyo vingine vina sumu, vinywaji vina sumu, lakini tukija leo tukitoka jasho hivi tunakuwa tuko okay. Baada ya kusema hayo jamani, mimi kwanza niwashukuru wote tulioamka. Kama alivyokwisha mwanzoni, mimi nafikiri wote tunafahamiana, si ndio jamani? Mnanifahamu? Mnajua tu kama Mwaiteleke Foundation, si ndio? Mimi naitwa Aliko Anyambilile Mwaiteleke. Nyumbani kwetu hapo Katumba. Lakini ni mkazi wa wilaya hii, nimesoma wilaya hii, nimekulia hapa. Sawa jamani, kwa sio mgeni na kila muda nipo hapa. Kwa wale wengine ambao tunafahamiana, naona kama jana juzi tu tumeonana. Ni mwezi huu nafikiri ndo nimekaa sana sijatembelea, nimekaa kama mwezi wa sita wote sikuja. Kitu ambacho sio kawaida yangu. Kwa hiyo mimi niseme tuendelee kuwa pamoja. Najua kabisa Jumamosi lazima mimi nikitoka kule nahudhuria jogging kama kawaida. Kwa hiyo mtaona nipo kila siku, lakini sio mkazi sana wa hapa. Mimi nafanya kazi Dodoma. Ya, lakini niseme kwa kuwa huku ndo nyumbani, natamani kuona vitu vingi ambavyo tunaviona hata wenzetu wanavifanya, hata sisi kwetu tuvifanye. Tusikae tu kwamba lwabile nolobonjo mkulema. Si ndio? Yaani ndo ratiba tulionayo, lakini kuna wakati tunahitaji kufanya mwili upate chakula chake cha mazoezi. Na hiki mimi ndo hamasa yangu kubwa kwenye eneo la michezo na mazoezi ya mwili. Wachezaji tumesha hapa wanacheza saizi ligi uzao, kwa si ndio? Je, sisi tusiocheza? Huu ndo wakati wetu na sisi tutaitumia hii kama eneo letu la kufanya mwili, na sisi ndio michezo yetu. Michezo, lakini tusisahau sisi ndio vijana, sisi ndio tunategemewa. Basi kujiandikisha atakapokuwa maboresho yatakapoanza ya daftari, lakini kwa ajili ya kuelekea kwenye upigaji wa kura, maana maendeleo yetu yanategemea sana sisi wenyewe. Tukichagua wale ambao kwenye mitaa yetu kama ni mbaya basi atakutesa miaka 5, si ndio? Lakini kama tunaona kuna mabadiliko tunataka kufanya, basi tutayafanya kwa kupitia kujiandikisha na kupiga kura. Baada ya kusema hayo, niwapongeze, lakini naomba afisa utamaduni nifikishie salamu kwa mkurugenzi mkuu wa wilaya na ofisi nzima ya wilaya hii kwamba tunashukuru. Tumeona, mimi nimeona kuna mwezi uliopita ipigwa Busokelo kule, ilikuwa nzuri sana, lakini tunategemea si mwezi huu tena itapigwa mwisho wa mwezi huku, sijajua kwa ratiba zilivyo, lakini niseme tunatambua mchango wa mkuu wa wilaya kuhamasisha michezo, lakini na sisi tuko nyuma yake kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye eneo la michezo. Michezo, asanteni sana.